Samoei Ruto ni mtoto wa nani? Ametoka from nowhere akakuwa president, akatoka from nowhere akakuwa president. Uniambie, Stephen Kalonzo Musyoka atoe Ruto aende nyumbani ni kama kuchukua nguruwe uende uze kwa msikiti. Mr. Speaker, iwezekani. Tusidanganyane, tuweze kudanganyana hapa. Ati Kalonzo Musyoka ametoa Ruto, Ruto anaenda nyumbani.
Anaonanga hapa nilienda hiyo Philip Nyanzi.
Ruto alitoka from nowhere akashinda Raila, akashinda Matiang'i, akashinda Uhuru, akashinda Deep State, akashinda Wakenya.
Raila aliuza, hakuna kitu alishinda.
Sembuse Kalonzo Musyoka. Mr. Speaker, tulikuwa na kila kitu,
Ukimwambia hivyo utamnyamazisha.
tulikuwa na kila kitu. Ruto akaiba. Je, sahi Ruto ndiye kuna kila kitu, aibiwe, anaenda. Uongo, Mr. Speaker, uongo.
Raila hakushindwa.
Mr. Speaker, tuache kudanganyana.
Raila aliuza.
Wacha nimwendee hapa, mtasikia.
Kalonzo atoshi
Acha nimwendee hapa.
Imedhine.
mboga,
Acha nimwendee hapa. Acha nimwendee hapa.
hawezi toa Ruto.
Wacha tu.
Tusidanganyane hapa, Mr. Speaker. Kama sahi Kalonzo amenyamaza, haongei. Wakati Raila Odinga alikuwa anaenda kupiswa pale nini,
Hapo makana ginadia kwa namba.
Uhuru Park, Raila Odinga alifanyia Kalonzo kitu moja tu, penye Kalonzo alikuwa akatu
Kwani hiyo kuapishwa alipata makosa gani?
ni masara. Asante sana sana mema.
Memba mwenye ako kwa floor, swali yangu ni hii.
Yes, nakujibu.
Unataka kumaanisha kama vile Ruto alitoka nowhere akakuwa president hii Kenya.
Yes, yeah.
Sasa unamaanisha Kalonzo hawezi toka nowhere akuwa president hii Kenya?
Yeah.
Swali ya
Yeah.
pili, unamaanisha Ruto hii Kenya ni boma yake?
Zima yeye.
Toka nowhere aje amekuwa kwa serikali.
Thank you, Mr. Speaker.
Order, member.
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Amezimwa, point imepotea. Si nimewaambia ukimuuliza swali kamoja amepotea.
Mwenye kuuliza swali, member, mwenye kuuliza swali sio Mkenya. Angekuwa Mkenya angejua Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa nini? Alikuwa nini? Kuja kuja, ako wapi mwenye kuuliza swali?
Jibu. Ruto si alikuwa kwa serikali ya Moi.
Mr. Speaker, hatutakubali Wakongo wakuja tuulize swali Wakongo.
Omosha ameshazima. Na ashapotea.
Mr. Speaker, kwa nini nimejua ni Mkongo?
Na ashapotea.
Kwa nini nimejua ni Mkongo?
Na ashapotea.
Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa kwa serikali.
Moi si alikuwa kwa uongozi nani?
Foreign Affairs, Vice President, back.
Ruto si alikuwa kwa serikali ya Moi. Amezimwa, leo amepatikana.
Wacha nimuulize swali bwana. Wacha.
Anasumbua Kalonzo sana.
Mimi nauliza hivi.
Kuja huku.
Kuja uonekane, kuja.
Mimi nauliza hivi. Unasema Stephen Kalonzo Musyoka hatoshi mboga. Sasa wewe kama Omosh one hour, utapigia Ruto kura ama utapiga Kalonzo Musyoka?
Asante sana Mr. Speaker. Kalonzo na Ruto, Omosh ameamuka anaenda kupiga kura. Mimi kama Omosh, hata nipigie Kalonzo Musyoka kura, nimejua ataibiwa. Atamwibia. Na mimi nakwambia hapa, Kalonzo akisimama na Ruto asimame, wallahi bila, na nitapigia Ruto niwache Kalonzo, ukweli.
Tulisema Kalonzo aitishe maandamano ya one week. One week peke yake.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, kuna place zingine tunasekana.
Kalonzo aitishe maandamano ya one week.
Toka hapo.
Mr. Speaker,
Moi leo amepatikana. Kila siku akipigwa, kila siku akipigwa swali mbili
Mr. Speaker,
Order, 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 order.
mbili atapotea.
nimetoka kwa mambo ya Kalonzo.
Si unaona?
Watu wa Kalonzo nimewacha, nimetoka.
Nimekuambia ame lose. Ame lose.
Wakamba nimewacha. Mr. Speaker, nimetoka hapa. Nimesikia memba mwenye alikuwa mbele yangu amesema Waria warudi kwao. Mr. Speaker, kuna vitu zingine hata inafaa isitoe kwa mdomo wetu memba. Oh. I think wakati wa pale Eastleigh watu walikuwa wamekufa, Waria walikuwa wanaenda maandamano. Wakenya wakaanza kusema ati kwa nini Waria wanaenda maandamano, ati Ruto ni mbaya na Ruto ni Mkenya. Mr. Speaker, wakati watu wanapigaga kura hatujasikia ati pale Eastleigh wale sio Wakenya. Tulikubali wakakuwa Kenya na wasakuwa,
Na ni Mkenya.
na hakuna mwenye anazaa watoto wengi Kenya kama Oria. Oria mmoja anazaa watoto 25. So Mr.
Wacha nikuinform kidogo, ndio maana hii mada imeletwa. Wale Oria ni wa Kenya wakiandamana kwa sababu yule msichana walikuwa nasema wa Kenya ndio wameua Oria wenzao, unanipata? Na wakabeba flag yao. So wao wenyewe wanaulizwa, gavana wenu hizo kaunti nne